Kiungo mshambuliaji wa Yanga Pacome Zouzoua ameshusha presha ndani ya kikosi hicho baada ya awali kupata majeraha ya bega, lakini sasa yupo fiti, huku mwenyewe akiahidi kuipambania timu hiyo katika michezo iliyosalia ya Ligi ya Mabingwa Afrika kundi D. Wikendi iliyopita Yanga ilitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Ahly katika mchezo uliopigwa Uwanja wa Mkapa Da, ambapo Pacome alifunga bao pekee la Yanga akisawazisha baada ya Percy Tau kuiweka mbele Al Ahly. Bao hilo alilofunga Pacome limechaguliwa kuwa bao bora la wiki katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Alifunga dakika ya 90 akitumia pasi ya Kennedy Musonda. Katika mchezo huo, licha ya Pacome kumaliza dakika zote 90, lakini alipata maumivu ya bega akapatiwa matibabu na sasa yupo fiti kuivaa Medeama Ijumaa ya wiki hii. Pacome amesema anauchukulia kwa umuhimu mkubwa mchezo ujao dhidi ya Medeama watakaocheza huko Ghana, akiamini ushindi ndio utakaowarejeshea matumaini ya timu hiyo kufuzu hatua inayofuatia ya robo fainali. Pacome amesema wamepanga kushinda michezo yote iliyobaki kwa kuanza dhidi ya Medeama. Licha ya ugumu wa mchezo huo kwa wachezaji, wamekubaliana kila mmoja kucheza kwa kujituma ili kufanikisha malengo yao. Tuna kibarua kigumu cha kuhakikisha tunafuzu hatua inayofuatia ya Ligi ya Mabingwa Afrika kuwa malengo yetu msimu huu. Kwangu binafsi nitahakikisha ninaipambania timu yangu katika michezo iliyopo mbele yetu ya kuhakikisha tunapata pointi 9 ambazo ninaamini zitatupeleka robo fainali. Nataka kuona ninacheza katika kiwango bora katika michezo hiyo kwa kuanzia huu uliopo mbele yetu dhidi ya Medeama ambao watakuwepo nyumbani kwao, lakini hiyo haituzuii sisi kufanikisha malengo yetu ya ushindi, alisema Pacome. Yanga imesaliwa na mechi 4 za hatua ya makundi dhidi ya Medeama itakayochezwa ugenini na nyumbani, kisha CR Belouizdad. Hii ni mechi moja imebaki Uwanja wa Mkapa, na kete ya mwisho kwa Yanga itakuwa dhidi ya Al Ahly. Mchezo huu utachezwa ugenini. Kumbuka kwamba mchezo uliopita dhidi ya Al Ahly Yanga iligawana pointi 1-1. Kwa sasa Yanga ina pointi 1, inashika nafasi ya 4 katika kundi D. Al Ahly wanaongoza wakiwa na pointi 4, Medeama na CR Belouizdad zote zina pointi 3.